Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Baada ya video ya Lala tunaona Harmonize ameweza kutangaza kutoa video nyingine. Video hii inaashiria kabisa kwamba kuna video mpya ambayo Harmonize amejiandaa kwa ajili ya kutoa. Kumbuka kuna collab ambazo kwa namna moja ama nyingine Harmonize anatarajia kuzifanya, na kwenye kolabo hizo ambazo anatarajia kuzifanya inasemekana kwamba yupo vocalist kutoka kule South Africa ambaye anafanya nyimbo za amapiano. Lakini kingine ni kwamba Harmonize sasa hivi anajiandaa kuja kutoa video nyingine, na nilifuatilia vizuri kupitia upande wa Konde Gang. Hii ni peji ya Konde Gang ambapo tunaona aliandika kwamba on set, ambapo tunaona waelekea kule Serengeti na kwa moja moja kuna show, lakini kuna picha nyingine ambazo niliziona ambazo nilikuwa namuona Director Kenny akiwa juu ya jengo moja la ghorofa, lakini hapa itakuwa ni maeneo ya Kariakoo ambapo tunaona kulikuwa kuna seti ya video mpya ambayo tunaona walikuwa location, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Harmonize anajiandaa kutoa video mpya. Kumbuka bwana, sasa hivi anajiandaa kuja kutoa wimbo mpya ambao utakuja kufunika sana, au sio? Kumbuka tunaona video ya Lala imepokelewa vizuri na tunaona mashabiki mbalimbali wameweza kuipokea kwa mikono miwili, lakini uwepo tu wa Director Kenny ambaye tunaona na uzoefu mkubwa sana katika industry ya muziki, lakini pia ana uzoefu mkubwa sana kutengeneza video kali. Unajua katika hizi video zinatumia pesa nyingi sana, na ndio maana tunaona kuna nyimbo nyingine kali zimetoka, lakini bado hatujawahi kuona video zake zikitoka. Tunaona mfano kuna nyimbo nyingi sana ambazo zishia kutoka hadi miaka zaidi ya miaka 10 iliyopita, lakini hazijawahi kutoka kutoa video, na hii inaashiria kabisa kwamba ukiona msanii anafanya video basi kumbuka amejipanga katika swala zima la budget. Na tunaona upande wa video ya Lala tunaona imepokelewa vizuri sana, na tunaona ubunifu uliomo mule ndani kiukweli umeweza kufanya video ile kuwa bora kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tunaona anamtumia Director Kenny kwa ajili ya video zake, au sio? Kumbuka hawa ni washikaji ambao kuna namna moja ama nyingine walishafanya kazi pale wakiwa Wasafi, ambapo tunaona ile kampuni ya video production ya Zoom Extra ilikuwa ni production ya Harmonize kabisa, au sio? Na ndio maana ikapelekea ugomvi mkubwa sana katika mambo ya maslahi zaidi. Sasa tunaona Director Kenny kwanza profile yake ya kufanya kazi na msanii Diamond imeweza kumletea heshima kubwa sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo tunaona Diamond Platnumz ameweza kumsababishia umaarufu mkubwa sana Director Kenny na anasifika kutengeneza video kali. Kwa hiyo Director Kenny pamoja na Harmonize walikuwa wanafanya kazi sambamba, na aliyemtafuta Director Kenny alikuwa ni Harmonize. Sasa ninakurudisha nyuma kidogo. Kwa hiyo tunaona kwa nini unajiuliza kwa nini sasa hivi Harmonize anatengeneza video kali? Nikukumbushe tu ni kwamba ni uwepo wa Director Kenny katika kazi za Harmonize, kwa sababu ni mtu anayejua kuarrange video vizuri, na tunaona hata ile video ya Sing Again ilikuwa ni moja ya video ambayo Director Kenny alishuti kwa ubora na standard ya hali ya juu sana, kitu ambacho kilimfanya Harmonize kupata shows kubwa duniani. Lakini pia tunaona nyimbo ile iliweza kwenda viral na nyimbo ile iliweza kumsababishia Harmonize kuingiza kiasi kikubwa sana cha streams kupitia digital platform mbalimbali, mfano Spotify, Audiomack, Boomplay, au sio, bila kusahau iTunes, zote hizo ziliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaona waliandika on set kupitia ukurasa wa Instagram wa Konde Gang, maana yake ni kwamba wanajiandaa kutengeneza video mpya, na tunaona maoni ya mashabiki hapa tunaona sasa Mchopole, au sio, Mudi Mnyama, tunaona bodyguard kwa kibao, lakini bibi kumsahau Director Kenny, Harmonize yuko kule mbele akaandika on set though.
Maoni ya mashabiki, mmoja kaandika jambo limeenda poa, familia anadondoka. Mmoja kaandika kwamba kesho ni fire. Mmoja kaandika oya mwaka huu wakujue vizuri. Kwa hiyo mwaka huu bwana mambo ni fire. Kumbuka hizi nyimbo Lala imetoka, tunaona Mitu imefanya vizuri, lakini pia ukiachilia mbali na hivyo tunaona pia anajiandaa kuja kutoa kolabo nyingine kali ambazo watu wengi kwa bado hawajazigundua, na pia kuna album inakuja. Mwingine akaandika movie, mwingine akasema okay, akasema ni macho yangu ama pia nini, nimeona director Kenny akiwa na Jose. Hawa ni madirector wazuri sana linapokuja swala la kushuti video iliyo nzuri. Mwingine akaandika Bombo Clat, mwingine akaja akisema ila Harmonize, mwingine akaandika anyway, akaandika Konde Gang for life. Kwa hiyo ikiashiria kabisa kwamba mambo yalienda poa kabisa, na hata ukiangalia kabisa kwa namna moja ama nyingine waliweza kufanya vizuri sana katika hii video ya Lala, na inaonekana kabisa kwamba mambo yalikuwa mazuri. Ngoja nikusomee maoni walioangalia video ya Lala uelewe kitu gani ambacho kinaendelea. Mmoja kaandika video bora ya mwaka, asiyetaka akaze kichwa. Haya, mwingine anasema video bora mwaka no doubt. Chemistry in this song is international. Director ana maua yake. Mwingine anasema nimependa muda wa mapambo huku Harmonize akimshabikia mpenzi na kumpa moyo wa kupambana. Nimependa Abby Chams alivyolala kifuani kwa tembo. Nimependa zaidi Harmonize alivyokuwa anamfunza jinsi ya kupigana ngumi. Patamu zaidi ni hapo Abi alivyomuaga Harmonize alivyokombwembe, huku Harmonize akiingia kwa gari yake, mvua iko inanyesha. Kwa ni the best video. Kwa ni best video. Mwingine sema ubunifu zero. Haya, mwingine kaandika the best Konde Gang. Video nzuri sana, bado sijaitazama. Mmoja sema ujuzi wake kwenye mambo yake. Mwingine akaandika kavaa kofia kama yangu ndio kilichonivutia zaidi. Mwamba jamaa anajua sana, best video ever. Tanzania Abigail Chams bondia. Kitu ambacho tunaona kuna ile scene ya Abby Chams ni kama anarusha ngumi, kama alikuwa anafundishwa namna ya kupambana, vitu kama hivyo, usikate tamaa au sio, endelea kupambana na mimi niko tu, niko huku nje, na maana yake ni kwamba ni kama mwalimu wake anamuelekeza jinsi gani ya kupambana. Na hii tunaona ni chemistry ambayo kwa wanajiita Grammy Gang kati ya Harmonize pamoja na Abby Chams. Kwa hiyo tunaona ni chemistry nzuri sana. Mmoja anasema mwache achie hii, kajitahidi mavazi mengi maana anakilaga kutoa nyimbo na nguo mbili. Msanii wako unampenda Sky kama mitu, hao wengi ni wasanii ila huyu msanii namba moja tena hakuna kama yeye. Ameumbwa kwa ajili ya kuburudisha watu wenye kujua mziki mzuri kama mi wengine. Mwingine kaandika kwamba huyu jamaa ni mnoma kwa kweli movie hii. Credit kwa director Joma, kazi ni kali sio kidogo. Konde Boy game ishaanza kumshinda, sio natakuwa kama Juma Nature. Mwingine kaandika kwamba aimbe tu Kiswahili na ngojea inama ndio nikasingizie zote kwa pamoja. Konde Gang for everybody, I like that. Mwingine kaandika kwamba Harmonize umetisha kwenye hii ngoma. Mwingine sema hii is dope, kikubwa achane tu na nyimbo za Kiingereza kwa sasa, take time kuongeza new vocabularies kichwani kwake. Nyimbo zinakuwa nyingi ila maneno ni yale yale. Maana yake ni kwamba inabidi ameze vocabulary kibao ili kuhakikisha kabisa kwamba anafanya kitu kizuri zaidi. Mimi sina maneno mengi, karibu sana, dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.